Kama kiongozi wa chama cha ODM. Na mimi kwa maoni yangu, the proposal to make Oburu Oginga our party leader was a wise proposal. Unakumbuka juzi, about a few months ago, wakati Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anafanya campaign zake za kwenda Addis Ababa, vijana walianza campaigns na kila mtu alikuwa anajiita kingpin wa kona fulani. Tukawa na kingpins kama 10 wa chama cha ODM. Kama hatungemweka an acting party leader, saizi perhaps ODM ingekuwa imepasuka kwa sababu kila mmoja angeenda na kipande, kingpin wa hapa na pale. So number one, Daktari Oburu Oginga amestabilize hiyo merikebu inaitwa ODM. Number two, kuna maneno ya strategy, na mimi naona kwamba ODM ndio chama kubwa kwa sasa in this arrangement between us na UDA.
UDA.
Sababu wabunge wengi wa UDA wamehama na wameenda DCP na wameenda vyama vingine. In terms of strategy, mimi naona ni kama we are playing small. We are playing too small. We are big and we need to play big. And that is what we need to do from a strategy perspective. Number three, tumesema na kuna wenzangu wamesema kuna wale ambao hatuwezi fanya kazi nao na kuna wale ambao tunaweza fanya kazi nao, lakini siasa ni siasa. Nani angejua kwamba leo Gachagua angekuwa anamtetea Uhuru Kenyatta? Na nani angejua kwamba kabla aage dunia Raila Odinga angefanya kazi na William Ruto? Je, if we draw the line and say that we can never work with so and so, alafu katika hii arrangement ya broad base, dakika ya mwisho yule ambaye hatumtaki pia atongozwe na ingie box, tutafanya namna gani?
Mtaondoka?
Tutaondoka. So it is just the strategy that we must be clear on. In politics you never say never. Na jambo la mwisho ni kwamba political parties sio chama ya kutajirisha watu, na political parties sio dini ya kupeleka watu mbinguni. Political